Karibu sana mtazamaji ambao umekuwa ukiendelea kutufuatilia kupitia Afya na Raha TV. Langu jina ni Andre Amos Masanja. Tega sikio lako na endelee kukaa nasi kwa kusikiliza kila ambacho nakuletea wakati huu, ambapo tunaenda kuangazia wafahamu viongozi matata na mashuhuri duniani kwa namna jinsi walivyo na chokochoko ya kuanzisha vita na kwa msimamo mkali walio nao. Israeli imealikwa kwenye gwaride la Urusi Mei 9 huku mataifa yasiyo na urafiki ikitengwa. Israeli ni miongoni mwa mataifa yaliyoalikwa kwenye paredi la Urusi la Mei 9 mjini Moscow, ambapo ni pamoja na rais wa Palestina Mahmoud Abbas. Kremlin imesema haitawalika viongozi wa nchi zisizo rafiki, ikiwa ni pamoja na Ukraine, Ujerumani, Ufaransa na wengine. Urusi imetoa orodha yake ya mataifa yaliyoalikwa kwenye gwaride la kila mwaka la siku ya ushindi huko Moscow. Kumbuka kushindwa kwa Ujerumani, hafla hiyo ambayo ni muhimu katika kalenda ya kisiasa ya Urusi inafanyika huko Red Square tarehe 9 Mei mwaka 2029. Wakati Urusi ikitoa mwaliko huo kwa Israeli, kukiwa na juhudi zinazoendelea za kudumisha mahusiano na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye pia anatarajiwa kushiriki katika mkutano huo na kutazama gwaride hilo. Putin na waziri mkuu huyu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambao kila mmoja amekuwa na maswaibu yake na kila mmoja amekuwa na msimamo wake mkali kwa vita hivi ambavyo anaviendeleza kwa sasa. Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye pia ni miongoni mwa marais walioingia katika vitabu vya historia wenye ukaidi na wenye msimamo mkali zaidi kwa kusimamia kile wanachokijua wenyewe na kufata haki ambayo wanaitaka walioipanga katika nchi yao. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ni mmoja kati ya viongozi ambao wameweza kukumbwa hivi karibuni na kashifa na hata hivyo kushutumiwa vikali na kushtakiwa na mahakama ya Umoja wa Mataifa kwa kulingana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa Gaza. Ingawa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye anaonekana kuwa na ushirika wa karibu sana kwa nchi hizi mbili, Urusi pamoja na Israeli. Je, maoni yako ni yapi kwa yule mtazamaji ambaye unatufuatilia na kutusikiliza kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika nchi hizi mbili ambazo zimekuwa na ukaribu wa kivita na hata kuanzisha mambo ambayo wanajua anaweza kuweka nchi yao katika hali ya usalama zaidi? Maoni yako na ujumbe wako ambao utakaotuma na kusoma kupitia Afya na Raha TV.